She call me daddy every morning, long time. She Google and search me. She want me light it up every morning. Monday to Sunday she earning, bang bang. She want me come me have it. I'm so crazy, come me got it, got it. Get closer, let me grab it, grab it. You're the one that me wanting, wanting. Wanting, wanting. Bust a wine for the girl them there. Bust a blank for the man them there. You got the love from the root boy say. You got the love from the love boss man. Love boss man. Brr. Bang bang. Don't know say me there. Eh? Watu wangu wa off radar. Mzee Buga amerudi sana. Sosori ndio bado wako live. Mi naona muhindi akimfuta kazi hivi karibuni. Mapenzi imemtesa mpaka kijana ajielewi no more. Bombo clat mzee Sosoria. Mmesahau kazi sasa, tunadhani mapenzi iko na tiba. Tiba ya mapenzi ni kutafuta mtu mwingine unaendelea kupiga alem, ngoja ule mwingine ajipange. Bombo clat. Either way, mi nimewamiss sana. Mambo imekuwa ikichemuka pande hii, mambo iko best in the world, mambo imechemuka kabisa. Weekend imekuwa heavy, tumekuwa birthday ya Navil, tumejienjoy kidogo pale. Kijana anauma size screen, ako na screen zake kama LED screens pale Junction Mall, Sarit Center, Waterfront Karen pale TRM, watu wa Thika Road, watu wa Thika Road pia pale Garden City Mall. Mambo imechemuka pia watu wa town pale Luthuli pale kwa kona pia kijana anakula kabisa Navil anakula sahi. Happy birthday Navil from Buga family. Mambo inachemka hapo wewe. Otherwise mumekuaje? Hapo kwa comment section hebu semeni mumekuwa aje? Kiangazi mnaisikia aje vile imechemka? Kiangazi imechemka na round hii. Wewe. Hey. Tunaomba Mungu sasa alete mvua kidogo at least ipunguze ukame. Sababu mambo imechemka sana. Either way sasa mambo vile imekaa. Ninaona kitambo silikuwa nawaambia watu wanaoneaga wengine wivu. Sasa wale walikuwa wanatuonea wivu naona siku hizi pia wamepata kitu kadogo. Sasa kwanza nimtandike mangoto zake kadhaa. Kibe kuja hapa. Kuja hapa Kibe. Unaona kitambo ulikuwa unanionea wivu, eh? Unanionea wivu nikionyesha magari zangu, eh? Kibe wewe ulikuwa mshenzi, unasema eti oh, huyu jamaa hakuna kitu kingine anatuoneshaga ni magari sijui na manini na manini, eti lifestyle. Kwa sababu ulikuwa unateseka, eh? Tangu sasa upate tu pesa kidogo hiyo ya YouTube na wamama wazee umechanganya changanya. Sasa ukanunua ka S class kama nilikuwa yenyewe nilikuwa naendesha nikiwa na S class kama hiyo lini 2017 nilikuwa na gari kama hiyo. S550. Sasa nilikuwa yangu ilikuwa white. Eh? Sasa umeanza kuona kazi ya pesa ni kucheza naye, eh? Unaanza kugusa gusa eti gari sijui nini nini. You see now? Kibe umeona? Ulikuwa unaonea mtu wrong with. Next time ukiona sasa nikiweka ma helicopter usianze kukasirika, tia tu bidii Kibe, unaweza kuacquire. Don't feel ashamed, eh? Kwa sababu umepata pesa ukiwa mzee. Enjoy. Yaani feel kama uko 15 years. Enjoy. Eh? Hata ukitaka kutoa sasa shati, toa, hata kama kaketambe kamekukwamilia, toa tu. Sasa nataka ukipata pesa next week ama next year tuseme, kwa sababu hiyo pesa yenye utaweza pata saa hii ni ya kuweka hiyo gari mafuta na kuzunguka na mademu huko US. Next year ukipata pesa Kibe, sasa uende plastic surgery, tengeneze mdomo irudi na irudi laini, mambo ichemuke town, eh? Ukuwe handsome boy tena, eh? Uweke hata nywele, upunguze kiara, eh? Kibe, mambo itakuwa sawa tu, usijali, inakuwaga hivyo. Pesa ndio kazi yake, ni matumizi tu. Hakuna mahali mbinguni Mungu alisema huko hakuna pesa, kazi ya pesa huko ni very simple, ni kudance, asali na maziwa, bas mambo inakuwa best in the world. What's up blank for Kibe? Hata kama sikupendi lazima nikupigie bosa blank. Nikwambie kongole kongole. Umeanza sasa kuona pesa kazi yake. Yes, Evelis. On to the next one. Naona mambo imechemka upande ingine ya industry ya muziki ya Kenya.
Juzi nimetangaza net worth yangu, watu wameumwa na tumbo, watu wameanza wameniletea makesi mingi hata ile siku kuwa naye. Eh? Ninaudhi watu wengi sana, lakini ndugu zanguni, wacha niwaambie wasanii. Kuna jamaa mmoja aliwaambia wasanii, shusheni kiburi mnitafute, mimi ni Buga. Narudia tena kuambia shusheni kiburi mnitafute bana, niwaonyeshe mambo inafanyagwa aje. Kitu ingine, usionee mtu amepata kitu yake kidogo wivu, mfuate kama hiyo kitu amepata inakuudhi sana, akuonyeshe njia, kwa sababu ndiye anajua. Wewe utahate tu uko online utukanane matusi, at the end of the day utahangaika tu na zile tabu zilikuwa zinakusumbua jana. So the best way is to learn from people who have done something great with their lives. Yeah man. So mi nimetangaza pale, nimeambia watu mimi saizi vile na vile kulingana vile nimeshufi hii mafulusi yangu na hii madeals zangu zote na ma properties na makampuni na manini everything, nikiweka hivi jumla saa hii nikianza kuandika kila kitu karatasi chini nini nini, tunacheza na hii 5 billion direct na hatujifichi. Kama iko mtu anadai akuja alipwe ya asubuhi, wacha kusumbua watu huko town. Alo, ni mzee Buga. So anyway, nimeona pia kuna wazimu mmoja town. Unajua kila soko kukosagi wazimu. Nimeona pia kuna wazimu wa industry anaitwa Ringtone Apoko. Apoko injuga ngwa keginto. Apoko ninje nakorangere tiga. Ikaransaga ngwa keginto. Oigo buya. Obochingo bwabwate gogotebia nti nobwate chibesa chinyinge. Timaete ase kwaruete obochingo obwo. Yaani naambia wale wengine hamuelewi Ringtone, hiyo bangi umekula, sijui umekula wapi hiyo bangi. Kwa kanisa siku hizi kwani mnachanganyishiwa sacrament na vitu vingine? Kwa sababu Ringtone anasema eti ako na 50 billion. 50 billion wewe Ringtone, hata wewe unajua mambo ya 50 billion? Eh? Unatoa wapi pesa kama hiyo? Eh? Wewe unafaa kupigwa lemation. 50 billion. Na unavaa long ya 30 bob. 50 billion na unavaa zile na sasa hiyo umevaa koti ya pink kama malalezi. Eh? Kuja hapa Ringtone wa Kinilia. Eh? Mambo inachemka upande hiyo, lakini ngoja tu niwasamee. Eh? Sijui nitakusaidia namna gani. Anyway, naona hii wiki mambo itakuwa inakaa vizuri. Nataka nitafute watu kadhaa kadhaa kwenye sekta ya muziki. Tuangalie vile tutasaidia hii muziki yetu, kwa sababu sasa hii wasanii wanasema mashow za wapati nini nini, na every Thursday niliwaambia pale mtakuwa mnakuja kufanya mambo yenu kidogo ya kulaunch mangoma for the upcoming artists. Kama legend pia watakuwa wanakuja kufunza wale wadogo vile kazi inafanyagwa, na wale wanakula vizuri wakuje pia wapate mawaidha kutoka kwa wale wapya, wawaambie changamoto zao na vile watawasaidia ili hii gap isikuwe kubwa sana. So leo sitaki kuongea mambo mingi. Producer, unajua nikiwa peke yangu na bila kale kamurika kusema yes mzee. Vuju ni kama ichemuki vizuri. Natafuta mtu anichokoze kidogo huko online niwanyongee chini. Tuko aje? Sasa na hapo. Ama unaje? Basi. Sitaki kuongea sana tena niharibu. Wacha tuachie hapo. Kesho tuna take over from there. So show imerudi tena from Monday to Friday. Sosori amesema anaingia kesho. Leo basi yenye alikuwa amepanda kutoka pale Kilombero ilikuwa imepotea na bag yake sasa, lakini amesema ameipata. Kesho anaingia basi ingine, kwa hiyo jioni atakuwa ameingia Kanairo. Yes, Beliso, mambo iko sawa. Watu wote wenye wanataka kupigwa shout out wacheze hapo kwenye comment section ili kesho ndio tuwapige shout out. Mungu awaweke miaka 600. Best in the world, Mzee Full Kisunzi over. Naenda kupumzisha mwili kidogo. Kata show mzee. Yes, please.